Tanasha na Diamond Platnumz wanaweza kuwa wameachana, lakini kwa Tanasha haimaanishi kwamba ile kazi ambayo waliifanya pamoja ya wimbo Gere unaopatikana katika EP yake ya Donatella haifurahii kwa mafanikio ambayo yanaendelea kuyapata, kwa sababu amekuwa akiupdate mafanikio yoyote yale ambayo yanatokea katika safari yake kule YouTube, na sasa hivi ameshare kile ambacho ni mafanikio makubwa sana kwake kwa kufikisha views milioni 10, ni zaidi ya milioni 10 katika YouTube. Yani Gere, wimbo ambao amemshirikisha ex wake Diamond Platnumz na baby daddy wake, imefikisha zaidi ya views milioni 10. Ameshare habari hiyo njema katika akaunti yake ya Instagram na kusema, "Gere featuring Diamond Platnumz got 10M plus in a month. A huge thanks to everyone who contributed to the making, listening, hyping of this song. For now, subscribe to my YouTube channel, link on my bio." Kwa hiyo anasema tu kwamba anashukuru kwamba wimbo wake huu umefikisha views zaidi ya milioni 10 ndani ya mwezi mmoja, na anawashukuru sana waliochangia kwa kutengeneza, kusikiliza na vile vile kusambaza kwa kufanya wimbo huu uweze kuwafikia watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba pamoja na kwamba hamzungumzii sana Diamond sasa hivi, labda ile last time alipoulizwa kuhusiana na kwenye ile interview ya True Love Magazine akaeleza sababu, lakini unaona kwamba hajaacha kumtaja baby daddy wake ama kumpa credit baby daddy wake katika hii ngoma ambayo kikweli mchango ni mkubwa sana wa Diamond katika wimbo huu Gere. Na kama ambavyo unafahamu ni kwamba wimbo uliwekwa pia kwenye channel ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwake ni kitu kikubwa sana kwa sababu wimbo unafanya vizuri sasa hivi na kufikisha views milioni 10, zaidi ya milioni 10 ndani ya mwezi mmoja sio jambo dogo. Na yeye kwa kweli ni msanii ambaye ndo anachipukia, kuweza kufikisha hizo records kwa msaada wa Diamond of course ni kitu ambacho sio cha kupuuzia, na ndio maana amekuwa akisherehekea mafanikio haya, na bado views zitaendelea na pengine milioni 15, milioni 20 zitakuwa zikiendelea hivyo hivyo, kwa sababu bado wimbo una mwezi mmoja tu, so utaishi kwa kipindi kirefu zaidi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.